Yaani hapa ni kuendana na mimea jinsi ilivyo. Kuna mimea kama bado umepanda mmea unapasuka au bidi uamkie saa 12 asubuhi. Kwa sababu ya mboga chungu aiza mchicha unakuwa unapotea huko chini, unapotea. Ukimwagia maji yale asubuhi saa 12, saa 11 yanakuwa yanapoteza kule chini, hata kuota kwake inakuwa ni kwa hafifu. Mboga chungu sisi mpaka ifikie kupasuka huko chini, yani ukiipanda maana yake. Si umeshalima shamba, umemaliza kulima shamba. Umechukua majani, umepanga kama kawaida yetu tunapangaga majani tu. Unachukua majani umepanga, unaunguza, unapanda shamba. Ukipanda shamba, kuota kule mpaka mboga chungu ifikie kupasuka inakuwa ni wiki moja. Kwenye mimea kuna mimea mimoja kama hivi gisi umeshaiona hii imeshakuwa, inabidi tu tunamwagilizia maji na tahadhari. Nyoka inaaga sehemu ya kuchagua kwa kukaa. Hata humu inaweza ikakaa, unaona? Mimi sitaiona, nikipita naiona nyoka hiyo nakimbia. Mwizi kutajirika ni siku hii moja, lakini kufa ni siku hii moja. Anaweza kwenda kuiba leo na leo leo akafa. Na anaweza kaiba leo akatajirika. Hiyo nyingine kazi, lakini si washauri kwamba wawe wizi.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ya, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV online, ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo bwana Clever huyo hapo. Clever photographer. Ukiwa kwamba unahitaji foto nzuri basi mtafute. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye page zetu basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili uweze kupata updates zetu. Bana, leo nimekuletea kitu kipya ambacho umekimisi sana kukiona siku zote. Ni kuhusiana na huku NA. Tupo maeneo ya NA huku watu ambao huwa wanajishughulisha na mambo ya kumwagilizia maji kwenye mimea. Hivyo basi tumemfuata kijana hapa ambaye anapambana siku zote, kama unavyoona shamba zake jinsi zilivyo, kuanzia kule hadi huku ni yeye tu mwenyewe anafanya kazi hiyo hapo, anauza mboga chungu. Hivyo basi tumeona tuweze kumsogezea mic ili kuweza kupiga naye story kuhusiana na kitu ambacho anakifanya. Je, amedhamiria kufanya kitu gani katika maisha yake kuhusiana na kazi yake? Unaona? Bana, mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima kabisa.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Juma. Hizo unaweza kuniita J, ni majina yangu.
Yote ni majina yako. Jina lako la kujitapa labda.
Jina langu la kujitapa mimi nakuwa naitwa Juma.
Maana vijana wengi mnakuwa na majina ya kujitapa.
Majina ya kujitapa yapo. Majina ya kujitapa kuna mtu ambao katika dunia amekosa jina la kujitapa. Kila mtu ana jina la kujitapa. Hata Nyago akwage anaitwa Nyago.
Ndiyo.
Nyago anakuwa anaitwa Alembe. Jina la kujitapa ndo anaweza kaitwa Nyago.
Kuna kitu kingine ambacho ametugusia hapa, eti Nyago huwa anaitwa Alembe. Ile Alembe ilitokea wapi?
Ndio jina lake la kuzaliwa nalo. Jina la kuzaliwa nalo anaitwa Ale, ndio jina lake la kuzaliwa nalo. Lakini la kujitapa ndo anajitapa Nyago.
Unaona sasa unavyopita mtaani bana unakutana na vitu vingi vya ajabu. Unaona? Andika basi hata kwenye comment hapo jina la Nyago la uhalisia linaitwaje? Kama utasikiliza hii interview hapo utakuwa umesikia hadi jina lake kabisa. Basi tuachane na hayo. Tupo kwenye shughuli zako hapa, tumekuta kazini kwako. Hichi kitu ulikianzaga lini na ulianza ukiwa na miaka mingapi?
Yaani mimi hichi kitu nilikianza bado nina miaka midogo sana. Yaani nikiangalia sana kabisa hichi kitu nilikianza niko na miaka 17 hivi ndio nilianzaga kufanya hii kazi.
17. Hivi una mke na watoto?
Nina mke na watoto.
Watoto wangapi?
Nina mke na watoto watatu.
Hivi kwa siku ambao huwa unakuja huku unakujaga mida ya saa ngapi hivi? Maana walio wengi wanatokaga nyumbani kwao mida ya saa 11 hadi saa 12 hivi ndo alfajiri hapo wanakuja kuanza kazi kama hii hapa. Alafu unakuwa unamwacha mke wako na baridi yote. Sijui mke wako huwa anajisikiaje?
Mke wangu anapaswa ajisikie vizuri kwa sababu nakuja kutafuta hela. Kulala sio kwamba ndio kutafuta hela, ila kuamka asubuhi ndio kutafuta hela. Ndio hivyo anapaswa ajisikie vizuri kwa sababu nakuja kuhangaika kutafuta hela ili nipate kulisha watoto pamoja na yeye.
Kwa hiyo hakuna siku yoyote ambayo ashawahi kukuzuia labda usiende?
Hapana, anaweza akanizuia kwa sababu anajua ambacho nakuja kutafuta.
Ndio. Najua wewe ni mpambanaji sana na huwa unapambana, unajishughulisha na hii kazi yako. Na licha ya hivyo ya hii kazi yako, unafanya kazi gani nyingine?
Hakuna kazi nyingine ambayo nafanya tofauti ya hii tu na kucheza mpira basi.
Na kucheza mpira. Unachezaga namba ngapi?
Mimi nacheza kwenye namba 1, mimi ni goalkeeper.
Wewe goalkeeper. Kumbe ndio maana wanakuitaga Mapunda bana.
Ndio hivyo.
Basi sawa, tuachane na hayo. Unaona? Hivi kwa siku huwa unafanya kazi mara ngapi hapa kwenye shamba lako?
Yaani hapa ni kuendana na jinsi shamba ilivyo. Kwanza naweza kwanza kujibia kwanza ile swali lako la kwanza ambalo umeniulizia kwamba nakuaga na mkia asubuhi na nakuwa nafanya kazi mara ngapi, aidha nakuwa naamkia asubuhi mida ya saa ngapi kuja kufanya kazi. Yaani hapa ni kuendana na mimea jinsi ilivyo. Kuna mimea kama bado umepanda mmea unapasuka au bidi uamkie saa 12 asubuhi. Kwa sababu ya mboga chungu aiza Mchicha unakuwa unapotea huko chini, unapotea. Ukimwagia maji yale asubuhi saa 12, saa 11 yanakuwa yanapoteza kule chini, hata kuota kwake inakuwa ni kwa hafifu. Sasa ndio maana tunafanyaga kwamba kama bado nimemwagia mayai, inabidi mayai yakianza kupasuka nianze kuamka asubuhi kama mida ya saa 3, saa 4 na kuja kumwagilizia ili kale kajua kama kameshawaka kwenye mmea. Lakini ukishakuwa kama hivi unaweza kuamkia hata saa 12, saa 11 kuja kumwagilizia haupotei kwa sababu nimeshakuwa sana. Hata ukiamkia saa 11, saa 12 hapo ni sawa. Ndio hivyo. Lakini kama mimi kawaida hivi naweza nikamkia saa 12 sawa, nikiamkia saa 3, saa 4 sawa. Ndio hivyo.
Asante sana. Hivi kwa ili tuta moja hapa huwa unaliuza bei gani? Maana naona kwamba kuna tuta moja ambao ushaliuza pale, umeshalikata. Sasa sijui huwa unaliuza bei gani kwanza kwa jumla ya tuta lote?
Sawa. Unauliza vizuri sana kwamba sisi hapa tulikuwa tunauliza, hatukuwa tunauza tuta moja. Hapana. Sisi hapa tunakuwa tunauza shamba nzima. Yaani kama hii shamba hivi kisema wanavyoiona ndio jinsi tunakuwa tunaiuza. Yaani maana nikija na mteja hapa nasema naye pale tunaelewana kwa jumla. Ni matuta 10, haya matuta 10 bana utanipa shilingi ngapi? Nakwambia bana haya matuta 10 utanipa 250,000, aidha matuta 10 utanipa 200,000. Tunaelewana, basi tumeridhiana sawa, anaanza kukata. Sasa wenyewe wateja ndio wanajua kwamba tuta moja wanakata shilingi ngapi. Wateja wanaweza kukata tuta moja kwanza kule mpaka kule 30, wanaweza kukata tuta moja kwanza kule mpaka kule 50. Hiyo ishakuwa ya kwao. Mimi haya nihusu. Mimi nasubiria cha kwangu tu, akimaliza waje wanipe mshiko wangu niweke mfukoni. Basi.
Asante sana. Hivi kwa hapo hivyo naona kwamba wameshaanza kukata. Kwa hiyo umeshailiuza au bado umeona kwamba upunguze tu kwa upande wa kule?
Hapa tayari nimeshauza shamba. Maana hapa mimi tunamwagilizia maji tu kama kawaida, nakuja asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, wenyewe kazi yao tu ni kukata, wanapeleka, baadaye wakimaliza shamba wanakuja kunipa mshiko wangu naweka mfukoni.
Kwa hiyo kabla ya yeye kuja kukata, yani anakuja kukata kwanza ndo anauza huko ndo anakuletea hela, aidha mnakubaliana kwamba anakupa hela kwanza alafu ndo anaendelea kukata.
Hapana, halali ni kwamba akate kwanza, amalize. Akimaliza kukata anakuja kunipa hela. Sio kwamba eti anipe kwanza hela ndo aanze kukata, hapana. Yaani kwanza akate kwanza shamba yote amalize, basi ndo anakuja kunipa hela.
Asante sana. Basi kwenye kupanda hii mimea ya mboga chungu huwa inachukua baada ya siku ngapi ili kuchipuka, ili kuwa sawa kabisa? Yaani aidha kuna maswali mawili labda. Kwenye kupanda mimea hiyo mboga chungu huwa inachukua siku ngapi kuchipuka? Unaona? Na nyingine huwa inachukua miezi mingapi ili kufikia hapa ilipofikia?
Na umeuliza vizuri sana. Mboga chungu sisi mpaka ifikie kupasuka huko chini, yani ukiipanda maana yake, si umeshalima shamba, umemaliza kulima shamba. Umechukua majani, umepanga kama kawaida yetu tunapangaga majani tu. Unachukua majani umepanga, unaunguza, unapanda shamba. Ukipanda shamba, kuota kule mpaka mboga chungu ifikie kupasuka inakuwa ni wiki moja. Wiki moja ndo halali. Lakini sasa kwa sisi ambao tupo hapa tunakuwa tunafanya, yani tukipanda tukimaliza, ukipiga maji mazuri inakuwa ni siku 5, siku 4, siku 6 basi imepasuka tayari.
Kwa hiyo inategemeana.
Na inategemeana na vile kisiwa unavyomwagilizia maji. Kuna wengine wanaweza kumwagilizia maji ikafika wiki ndio yenyewe sasa kuanza kupasuka. Yaani ikifika wiki ile nyingine siku ambayo inafikiria ndio inaanza kufanyaje? Inaanza kupasuka. Lakini sasa kama sisi wale ambao tumeshazoea tunakuwa tunafanya, yani wiki kufika tu inaanza kupasuka yote imeonekana. Ndio hivyo, ndio kawaida yetu. Na ili mpaka ifikie hivi saizi ya kukatwa inakuwa inafanya mwezi mmoja na wiki 3. Aidha inafanya miezi miwili, ndio kawaida mboga chungu.
Kwa hiyo kwa mwezi mmoja unajua kwamba hapa naweza nikawa nakaribisha 100,000 au 150,000.
Yaani na nikiona kwamba mwezi mmoja umeisha, najua mbeleni kumebakia wiki 3 hapa, 200,000 nipigi chenga kwa yale matuta yangu, aidha 250,000 hapa anipigi chenga. Yaani hapa mimi nishapakiza mfukoni, nimeshapata cha kulisha watoto pamoja na mke wangu.
Baada ya wewe kupata hiyo 250,000 aidha 200,000, huwa unafanya kazi gani nyingine na hiyo hela?
Unajua kwamba sio kwamba ndo kila mtu ambaye anajishughulisha na kazi nyingi nyingi. Kuna mmoja mtu anaweza kafanya kazi kama hii ambayo mimi ninafanya, nikipata hizo hela itabidi nikizi mahitaji kwanza ya ndani, nijue kwamba kwa sababu sasa hivi maisha ya kambini ni magumu. Unajua kwamba kupata kununua mkaa kwanza yenyewe ni shida. Huo unga wenyewe ambao tunapokea store kwa sasa hivi hauridhishi. Itabidi kwanza ukipata kwanza uende kwanza ukate kwanza mahitaji kwanza ya ndani. Nenda kwanza ununue kwanza unga, ununue makaa, baadaye hapo ukishaweka ndani ndio utajua kwamba mwanamke anabidi avae nini, unabidi umnunulie mwanamke nini ili apate kuvaa pamoja na watoto. Hicho ndio kitu ambacho sisi tunafanya. Kwamba unatoa tena humu hela za kununua mbolea, kurudia tena katika shamba tena kuja kupanda. Kwa sababu hivi visiki ambavyo mnaviona hapo, itabidi tena nivimwagilizie maji ili na vyenyewe vifanyaje vyote. Vikiota hapo tena itabidi tena nimwagie tena mbolea. Hiyo ni kazi ambayo sisi tunakuwa tunafanya. Sio kwamba eti na kipata kipato kizuri unaweza kufungua vingine miradi ambayo umepangilia, unaweza kufungua kawaida.
Asante sana. Hapo hapo kwenye changamoto gani ambayo huwa mnaipata mkiwa mmepanda hii mimea?
Changamoto ni nyingi sana. Yaani Hakuna kitu ambacho wewe unaweza ukafanya kwa kukosa changamoto. Hata wale ambao wanauzisha katika mabaa wana changamoto, kwa sababu pale unaweza kukuta zile chupa ambazo wanauzisha zinavunjika, ile ni changamoto. Na sisi katika mimea yetu hii hapa tuna changamoto. Ukipanda mmea kama jinsi nilivyokuambia mwanzoni, ukipanda mmea, mmea unapotea chini, ile ni changamoto kwa sababu kwanza umeshanunua yale mayai, yale mayai unanunua ni hela, na vile hela zinafanyaje? Zinapotea. Unakuta maji ambayo tunamwagilia sisi yanakauka. Yale maji yakikauka yale si ni changamoto kwetu, kwa sababu ule mmea unafanyaje? Unaharibika. Na mmea ukiharibika unapaswa usikitike, kwa sababu ushaona hela kama huu hapa unauona sasa maji yakauke. Hapa mimi nikosa kumwagilizia zinazinyaa hizi, zikizinyaa baadaye mimi nafanyaje? Nahangaika. Unaona? Hiyo ni changamoto ambayo sisi tunapata katika kazi zetu hizi hapa. Pamoja na kuku hivi tunavyoziona kuku zinadokoa dokoa haya majani, zikidokoa haya majani yafanyaje? Hayakui. Hizo ni changamoto, ndio maana ukuta sisi tunashinda huku kwa sababu kufukuza kuku na kumwagilizia maji kama mboga zimefanyaje? Zimezinyaa. Ndio changamoto ambayo tuko nazo hizo. Na visima ambavyo tuko navyo kama vile tunavyoviona pale, kuna visima vimoja unaweza kukuta unamwagilizia ukaona nyoka, hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo. Unaona, tuna changamoto nyingi sana ambayo tunapitia katika kazi hii hapa. Unajua na sisi ni binadamu, tuna miili, unaweza ukachoka kipindi kimoja ukaacha, lakini sasa ile ni changamoto kwa sababu mmea unafanyaje? Unaharibika. Lakini kipindi ambacho unatafuta hela huwezi ukachoka. Utakuja hivyo hivyo unapambana nayo hivyo hivyo, kazi ndio hivyo.
Au aidha kwenye mimea huko haujawahi kukutana na nyoka?
Kwenye mimea kuna mimea mimoja kama hivi gisi umeshaiona hii imeshakuwa, inabidi tu tunamwagilizia maji na tahadhari. Nyoka inaaga sehemu ya kuchagua kwa kukaa. Hata humu inaweza ikakaa, unaona? Mimi sitaiona, nikipita naiona nyoka hiyo nyoka hiyo nakimbia. Unaona, hizo ni changamoto. Ni changamoto ni nyingi sana. Unakuta kwamba kama hivi nilivyokuambia kisima kinakauka. Tunaenda kuteka maji kule, ndio tunaenda kuyatoa maji kule. Sasa ukitoa maji kule kuleta huku ni kazi. Ni kazi kabisa, na hiyo ni changamoto ambayo tunapata katika kazi hizi ambazo tunazo.
Labda ishawahi kutokeaga labda mwanamke yoyote akaja tu akakwambia kwamba mimi bana, mimi nahitaji mboga ya kula, yani na sitokulipa, sijui unaionaje?
Kuomba mboga kwa mwanamke hiyo haiwezi kawa shida. Kwa sababu ya nini? Nikwambie kimoja kitu. Kuomba mboga kwa mwanamke sio kwamba eti unamtongoza, aidha sio kwamba ndio mchumba wako, hapana. Na yeye anahitaji, na yeye ukimpatia ile mboga naenda pikia watoto awalishe, aidha aenda apike yale na yeye kama binadamu kama mimi na mimi ninavyotafuta. Anakuja kuniomba, akiniomba napasha nimpe, ile ni riziki. Sababu nikichukua mboga nikimpa atashukuru, eba nimeshukuru. Ukulima wako ni mzuri, Mungu akubariki, uendelee kulima hivyo. Ile ni baraka ambayo mimi napata. Naweza nikampa mboga akapeleka, kama vile gisi wazee wamoja wakipita hapa, ewa mtoto nisaidie mboga, nisaidie mboga ende nile. Najua yule ni mzee anahangaika na hizi ni mboga ambazo wenyewe na wenyewe wanafanyaje? Wanatafuta kula, anakata, anachukua kidogo na mzee chukua ndio pikiwe ule, anashukuru. Na akishukuru na mimi kwenye roho yangu nabakia na furaha, najua kwamba mazao yangu mimi yatakuja vizuri kwa sababu yule mzee kaacha ananibarikia. Ndio hivyo.
Asante sana. Basi ningependa uweze kuwashauri wale ambao wanakaa tu mtaani bila kufanya kazi yoyote, aidha kutaka kuomba kitu ili waweze kusaidia labda.
Sawa, nashukuru sana kwanza kupambana na nyinyi kwa kuja kunioji kwa siku ya leo katika mimea yangu ya hapa ambayo nafanya kupanda mboga chungu. Sawa, mimi naweza kushauri vijana wenzangu ambao wanakaa nyumbani, unajua kwamba kazi ni nyingi sana. Kazi ni nyingi sana. Na unajua katika dunia hii kazi ni nyingi kama jinsi nilivyosema, wizi ni kazi. Lakini ule wizi ule ukienda kuiba ni hasara. Mwizi kuiba, mwizi kutajirika ni siku hii moja, lakini kufa ni siku hii moja. Anaweza kwenda kuiba leo na leo leo akafa. Na anaweza kaiba leo akatajirika. Hiyo nyingine kazi, lakini sio washauri kwamba wawe wizi. Hapana, sio washauri kwamba wawe wizi. Watafute zingine kazi za kufanya. Kazi ni nyingi, mapikipiki yanatembea, mabaa wanauzisha. Kama hii mimea yetu hapa wanaweza wakaja kukodi. Kukodi shamba moja hapa tunakodisha 30,000, 50,000. Ukikodi shamba moja 30,000, 50,000 unapata hela zaidi ya hizo. Tunaweza tukawahitaji waje tushirikiane sote kwa pamoja kwa kufanya kazi hizi hapa ili kwa kupata nini hicho kipato cha hela. Sijui kama mnanielewa.
Asante sana. Na kitu gani labda ungependa kukiomba sasa kwa wale ambao wametangulia huko, aweza kuwaambia, kwa sababu hapa unawakumbusha mbali kwa wale ambao walikuwa wakiishi hapa NA. Kwa hiyo hata hivyo watakavyoona watakuwa wanatamani sana mazingira ya camp hayo hapo tumeyaona. Sijui unaweza ukawaambia nini, aidha salamu zako zifike kwa mtu fulani ambao ashatangulia, ambao uliwahi kufanya naye kazi.
Sawa, ambao nishafanya nao kazi ni watu wengi sana. Kama naweza kusema kama Dangote vile anajijua. Kituma nani video hii hapa ataiona Dangote. Naweza nikamshauri kwamba wapate wajumlike kule wale wote ambao walitumika kazi hizi wakaenda Marekani, wajifunge kwa kitu kimoja, wanatusaidia sisi ambao tumebakia huku kwa kupata mbolea. Tunaweza tukahitaji sana na hicho kitu namuomba sana Dangote awaambie wengine ambao wameenda huko Marekani kama kina Baba Shukuru wajumlike wote kwa pamoja, kwa kuwa wanatusaidia kidogo kidogo, wakina Mamba, wakina Riberi, wajumlike wote kwa pamoja. Gisi tulikuwa tukitumika kazi, wanapata kidogo cha hela, wote wanachangia kwa pamoja, wanatuagizia, tunanunua mbolea.
kumwagia kwenye mimea hii. Kwa sababu ya nini? Wanajua changamoto ambazo tunazipata katika mimea hii hapa kwa mbolea, kwa sababu mbolea, kununua mbolea inakuwa ni shida kidogo. Lakini wakiwa tusaidia kile kipato kidogo, tunanunua mbolea tunamwagia kwenye shamba, ni shukrani sana. Tunatoka tunawashukuru sana. Watufanyie kazi hiyo, kwa sababu wakitufanyia hicho, kutumia hizo hela za kununua mbolea, Mungu atawabariki sana. Hata kazi zao ambazo tumika kwa Marekani zitakuwa zinaenda kwa pamoja. Ndio hivyo. Hicho naweza nikaomba kwa upande wao.
Asante sana. Hivi ushawahi kukuja tu asubuhi hivi ukaja ukakuta shamba moja nani tuta moja limeshaibiwa lote?
Hicho kipindi kilikuwa kipindi cha zamani, sio kwa sasa. Zamani walikuwa akija, lakini hawana uwezo wa kuiba tuta nzima. Hapana. Anaweza akaja, anaweza akakata kidogo, akapeleka akaenda kula. Na huo sio wizi, huo ni kujisaidia. Hata mashambani kuna watu ambao wanaibwa viazi. Unaona? Mtu anaweza akafika shambani akachimbua viazi akapeleka akaenda kula. Huo hakuwagi wizi, ila ni kujisaidia. Sasa ubaya ni ule kama jinsi unavyosema wewe, akikata tuta nzima mimi naumia moyoni kwa sababu hii ni kazi ambayo inatumika. Ndio hivyo. Kama hivi sisi tunavyoomba mambolea, ndio jinsi na mambolea yenyewe atuhangaisha. Sasa akikata tuta nzima hivyo ameshaniua mimi, ndio hivyo.
Asante sana. Bana, nilikuwa na Juma hapa kwenye kamera yetu ili kuweza kupiga naye story kuhusiana na kitu ambacho anakifanya siku zote, ndo kazi yake ambayo huwa anafanya siku zote yani. Kama unavyoona vile. Ni mpambanaji na ambaye anapambana, kama shamba hizo zote ambazo unaziona hapa ni za kwake. Na anapanda tu mboga chungu. Hakuna mmea mwingine ambao anaupanda hapa aidha kuufanyia kazi. Ila ningependa kujua hivi, tofauti na mboga chungu, ushawahi kupanda mboga yoyote labda?
Mchicha nishagapanda kabechi. Kabechi nishagapanda kabisa. Tena kabechi zilikuwa zimekuja kabechi nzuri sana ambapo kila mtu alikuwa akifanya kiziona anasema kwamba huyu mtoto anajua kufanya hizi kazi. Kabechi zilikuwa kabechi kubwa sana, nilikuwa nimezipanda hizi eneo za hapa pamoja na hapa.
Asante sana. Basi waambie wale mashabiki wa Sadi TV pamoja na mashabiki zako ambao wanakuangalia kwa siku ya leo.
Mimi naweza nikamwambia kwamba eti tu tusaidie comment na kushare video hii hapa na kuisambaza kwenye kwa watu wengine ili wapate kutuona na wapate kuwatazama kwenye kazi zetu na watuombee wapate kuwa wanatusaidia kile kimchango kidogo cha kuweka mbolea katika shamba zetu.
Asante sana. Bana, umesikia Juma alivyoongea hapo. Shusha comment hapo, subscribe, kulike na kucomment kama jinsi alivyosema. Unaona? Basi ukisambaza hizi hapa itakuwa ni unyama zaidi. Hivyo basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani aka Dani Official. Nyuma ya kamera yupo Clever kama Clever photographer. Ikiwa kwamba unahitaji foto nzuri basi mtafute mtu kama huyo hapo. Bana, hajakosea huyo. Tukutane kwenye kipindi kijacho cha
Sadi TV, in God we trust.